Naam, na kwingineko, polisi mjini Kisumu wameanzisha msako wa genge lililohusika na ubakaji wa afisa wa sensa jana usiku. Mkuu wa polisi katika eneo la Nyanza, Vincent Makoha, amedokeza kuwa wamepata vidokezo muhimu vitakavyopelekea kukamatwa kwa wahusika, kama anavyotueleza Ouko Kusa.
Polisi wanasema kuwa mwanamke huyo alivamiwa saa 7:30 usiku wa kuamkia leo, dakika chache baada ya kushushwa kwenye gari mita 100 tu kutoka kwa nyumba ya shangazie.
The supervisor did not wait until when she entered her gate. So kind of he left before she entered into the house. And so in the process, she was waylaid by the criminals.
Genge hilo linalodaiwa kuwa na panga aidha lilimpora simu mwanamke huyo, kurunzi na vifaa vingine vya elektroniki.
They raped her, and when she made some noise, police officers together with some village neighbors came to her rescue.
Jamaa ya mhasiriwa anadai kuwa washukiwa waliombaka kisha walimsindikiza mwanamke huyo hadi kwa shangazie kabla ya kutoweka. Mhasiriwa alipelekwa katika hospitali iliyokuwa karibu.
Her condition currently is stable. She's stable. She has been counseled, and she had her people, her relatives, her friends came and they really supported her. So we'll continue seeing her in a period every 2 weeks for counseling and continue with her medication that she was given.
Mwanamke huyo alikuwa miongoni mwa maafisa waliokuwa wakiendesha shughuli ya kuhesabu watu katika chuo kikuu cha Maseno. Mmoja wa watu walioandikisha taarifa polisi ni dereva wa gari alilosushwa mhasiriwa. Hayo yanajiri huku watu wawili wakikamatwa mtaani Nyalenda kwa kukataa kushiriki katika shughuli ya sensa. Kamanda wa kaunti ya Kisumu Benson Maweu amesema kuwa wawili hao walifukuza maafisa wa sensa na kulazimisha polisi kuingilia kati. Ouko Kusa, NTV,